Asante. Naitwa Esther Raphael Maswi. Ni mama wa kijana aliyepata ajali akafariki.
Uchache tu, ilikuwaje mpaka ikapelekea kifo chake?
Mimi kwa uchache nilikuwa nikiwa kanisani siku ya Jumamosi, alinipigia simu baada ya kupata hiyo ajali. Akaniambia, mama uko wapi? Nikamwambia mimi niko kanisani. Ndo akaniambia njoo hapa Mount Meru mamangu, nimepata ajali, njoo. Mimi nikamwambia haya. Nikatoka nikachukua bajaji nikaenda mpaka Mount Meru. Nikamkuta ameshaingizwa pale mapokezi wanamshughulikia. Sasa alipokuwa pale mapokezi, kamaliza wakampeleka kumsafisha vile vidonda. Kwa vile alikuwa amepoteza damu nyingi, wao wakasema ngoja tumweke hapa ICU kwa uangalizi zaidi. Kwa hiyo tangu pale mpaka anafariki ndio hivyo. Mishipa sijui ilikuwaje, sijui imesinyaa na pressure ikawa iko chini na ubongo ukawa wanasema umekosa oxygen.
Kiamuru
Ulipofika pale hospitali ulifanikiwa kuongea naye neno lolote au alikuwa tayari amezidiwa?
Nilipofika pale hospitali sikuongea naye lolote kwa sababu tayari walikuwa walishamuingiza kule ndani, akawa hairuhusiwi tena hata kupokea simu. Kwa hiyo sikuongea naye chochote mpaka hapo anafariki.
alikuwa ni kijana wako wa namna gani tofauti na watoto wako wengine?
Yule nawe mtoto ni kijana wangu wa kwanza, alafu pia alikuwa ni mtumishi wa serikali na wala alikuwa kwamba ana matukio mabaya, hapana. Hata siku ya Jumamosi walitoka kanisani na mke wake. Walipotoka kanisani, jinsi mke amenielezea, anasema alipigiwa simu na mdogo wake ambaye ni mtoto wa shemeji yangu yuko Mwanza, kwamba kuna mtoto wa shemeji yangu huyo mmoja wa binti alikuwa anasomea hapo Mwanga, alikuwa anakaa hapa kwangu, na babake huyo mtoto na huyu mume wangu ni mtu na kakake, baba mkubwa baba mdogo. Kwa hiyo akasema, akamwambia naomba unichukulie cheti unitumie kwa haya magari yanayoondoka jioni, ili nikipokea huko asubuhi huyo binti anatakiwa kwenda chuo. Kwa hiyo ndio alikuwa anatoka kwenda kuchukua sasa hicho cheti. Kwa hiyo katika kutoka hata hajafika hata akakichukue, ndio akapata hiyo ajali hapo.
Alifunga ndoa lini?
Alifunga ndoa tarehe 6 mwezi huu huu siku ya Jumapili. Kwa hiyo mpaka mauti nampata na wiki 2 tu kwa ndoa yake, ambayo Jumapili ndio alikuwa anafunga wiki 2.
Kwa wale ambao ni marafiki zake, ndugu na nini, wakitaka kufika kwenye msiba, kwa sababu wengine labda huenda hawafahamu wanafikaje na mnazika lini.
Sisi tunazika kesho. Kwa hiyo wakitaka kufika kama ni wako karibu wa huku Arusha hii hii, na wakija wanakuja mpaka hapo Arusha School. Wakishafika hapo hawatapotea. Wengine wakipita wakitokea njia ya Arusha Day huko, maana hii hapa tumepakana na hii shule ya sekondari. Kwa hiyo akishafika hapo geti ya Arusha Day kuna njia hiyo pembeni hapo inapanda mpaka hapa nyumbani.
Mwanao alikuwa anaitwa nani? Samahani, mtaje vizuri.
Alikuwa anaitwa Mwita Juma Maswi.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.